Lillahi rabbil alamin, sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbalan ya alimu ya halim. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Allahu jalla wa ala na kumtakia ziada za sala na salamu kipenzi chetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na darsa yetu ya kitab Al-Fiqh Al-Muyassar fi Dawi Al-Kitabi was-Sunnah, kitabu kilichoandikwa na nukhbatun min al-ulama, jopo la maulama, jazahumullahu anna wa anil muslimina khaira. Tukiwa na kitabu Siyam, na tuliona katika darsa iliyopita al-a'dharu al-mubiha lilfitr, nyudhuru zinazohalalisha mtu kula mchana wa Ramadhan. Na leo tunaingia katika almas'alatu thaniya, mas'ala ya pili ambayo inaeleza muftiratu saim, mambo yenye kufunguza kwa mfungaji. Muftiratu saim, mambo yenye kufunguza kwa mfungaji. Wanasema wanazuoni rahimahullah, wa hiya al-ashya'u allati tufsidu 'ala as-saimi sawmahu wa tufattiruhu, na hivi ni vitu ambavyo humharibia mfungaji funga yake na humfungulisha. Wa yuftiru as-saimu bi fi'li ahadi al-umuri at-taliya, na hufungua mfungaji kwa kufanya moja kati ya mambo yafuatayo. Al-awwal, la kwanza, al-aklu au ash-shurbu amdan, kula au kunywa kwa makusudi. Na jambo hili ni maarufu, hata watoto wadogo wanajua ikiwa utakula au utakunywa utakuwa umefungua. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajr, yani nakuleni na kunyweni mpaka ukubainikieni uzi mweupe kutokana na uzi mweusi kutokanao na alfajiri. Thumma atimmu siyama ila al-laili, kisha timizeni na mkamilishe funga mpaka usiku. Na kuleni na kunyweni, yani hayo ni mambo ya tuliyoruhusiwa nje ya wakati wa funga. Hatta yatabayyana lakum al-khaytu al-abyad, mpaka ukubainikieni uzi mweupe, yani ukanda mweupe wa alfajiri angani. Min alkhayti alaswadi, kutokana na uzi mweusi, yani ukanda mweusi wa usiku, giza la usiku. Min alfajri, utokanao na alfajiri, huo uzi mweupe. Kisha baada ya hapo mkishaanza kufunga alfajiri, thumma atimmu siyama ila al-lail, kisha kamilisheni funga mpaka usiku, na usiku unaingia kwa kuingia kwa magharibi. Sawa eh? Kwa anasema faqad bayyanat al-ayatu, basi kwa hakika imebainisha hii aya annahu la yubahu lis-saimi al-aklu wash-shurbu ba'da tulu'i al-fajr, kwamba haihalaliki kwa mfungaji kula na kunywa baada ya kuchomoza kwa alfajiri, hata al-layl, mpaka usiku. Na usiku huo yani ghurubi shams, ni kuzama kwa jua. Usiku unaingia kwa kuzama kwa jua, na ndiyo maana kisimamo cha usiku wanasema wanazuoni kinaanza baada tu ya magharibi. Sawa eh? Ukisema kwamba labda baada ya isha hutowahi kuswali, basi swali baada al-maghrib, qiyamul layl, rakaa mbili mbili. Sawa eh? Amma man akala au shariba nasiyan fasiyamuhu sahih, ama yule ambaye aliyekula au akanywa kwa kusahau, basi funga yake mtu huyo ni sahihi. Sawa eh? Wayajibu alayhi al-imsaku idha tadhakkara, na itawajibika kwake yeye kujizuia mara tu baada ya atapokumbuka. Yani amekula akakumbuka kwamba do, nimefunga, basi pale pale anatakiwa aache kile chakula au kinywaji. Au dhakara annahu saim, au akakumbuka ya kwamba yeye amefunga.
Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, hii ni kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, man nasiya wa huwa saimun, atakayesahau hali ya kuwa amefunga, fa akala au sharib, akala au akanywa, falyutimma saumahu, basi na aitimize na aikamilishe funga yake. Fa innama at'amahu Allahu wa saqahu, kwani hakika si vinginevyo amemlisha yeye Allah na amemnywesha. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyemlisha na kumnywesha, ametaka riziki ile ingie hata kama yeye amefunga. Na huo ndio uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala katika kupitisha makadirio yake kwa waja. Hadithi hiyo rawahu al-Bukhari wa Muslim. Kwa hiyo ikiwa kwamba mtu ataendelea kula akasema ah, wacha nimalizie, hata ikiwa ni tonge moja au funda moja, basi huyo inakuwa ameiharibu funga yake kwa kitendo hicho. Kwa hiyo pale pale alipokumbuka anatakiwa aache. Kwa hiyo akasema wanazuoni, wayafsudu saumu bisauti, na huharibika funga kwa ile dawa ya kutiwa puani. Sawa eh? Wayafsudu saumu bisaut, na inaharibika funga vile vile kwa kutiwa dawa puani. Kuna dawa za flu ambazo wanatia puani au nyingine za kichwa. Mtu analala hivi kwenye ncha labda ya kitanda, alafu anatiwa ile mafuta au mfano wa hayo, yanakwenda kwenye ubongo. Sawa eh? Kwa hiyo sauti ile. Kwa hiyo mtu akitia ile, basi funga inakuwa imeharibika. Wa bikulli ma yasilu ila aljawf, na kwa kile ambacho kinafika katika tumbo, walau min ghairi alfam, hata ikiwa si kwa njia ya mdomoni. Chochote kile ambacho kitafika tumboni hata si kwa njia ya mdomo, basi hicho kinaharibu funga. Mimma huwa fi hukmi al-akli washurb, kama vile ambavyo vitu vinavyochukua hukumu ya kula na kunywa, kalibari almughadhiya, kama vile sindano au dawa zenye kulisha, yani zenye virutubisho vya chakula, ikiwa ni dripu au ikiwa ni sindano, sawa, haijapitia mdomoni ile au puani, lakini ndio umetiwa kwenye mishipa. Baada ya ile unajiona kwamba huna hata njaa wala kiu. Sasa hapo ushafungua, kwa sababu kile ulichokiingiza kinachukua maana ya kula na kunywa, sawa eh? Lakini ikiwa ni sindano au dripu za dawa, wanasema wanazuoni hazifunguzi, sawa. Ikiwa ni sindano tu hivi ya dawa pengine ya homa, basi haifunguzi, au ya ganzi, pengine mtu anang'oa jino, pia nayo haifunguzi, kama ilivyo kung'oa jino lenyewe pia nayo haifunguzi, madamu mtu hakuna kitu ambacho kinachoingia kooni, sawa eh? Naam. Athani, jambo la pili katika mambo yenye kufunguza ni aljimaa, tendo la ndoa. Tendo la ndoa yubtilu au yabtulu siyamu biljimaa, hubatilika funga kwa tendo la ndoa. Faman jamaa wa huwa saimun batala siyamuhu, sasa mtu ambaye atakayefanya tendo la ndoa hali ya kuwa amefunga, basi itabatilika funga yake. Atakayefanya tendo la ndoa huku amefunga, itabatilika funga yake. Wa alaihi taubatu wal istighfar, na atalazimika kuleta toba na istighfar, na aombe sana msamaha kwa Mola wake kwa sababu ya kuharibu tukufu katika matukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amevunja utukufu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo waqadau lyaumi alladhi jamaa fihi, na kuilipa ile siku ambayo amefanya tendo la ndoa ndani yake. Wa alaihi maa alqadai kafaratun, na atalazimika juu yake pamoja na kulipa atoe na kafara. Kafara yenyewe wa hiya itqu raqaba, nayo ni kuacha huru mtumwa. Fa in lam yajid, kama hakumpata huyo mtumwa, kama ilivyo zama zetu hatuna watumwa, basi ni siyamu shahraini mutatabi'aini, atatakiwa afunge miezi miwili mfululizo. Shamaliza tu Ramadhani, basi afunge miezi miwili mfululizo, kuonesha ukubwa wa dhambi yenyewe. Fa in lam yastati', kama hakuweza, at'ama 60 miskinan, atalisha maskini 60. Fa in lam yastati', kama hakuweza, at'ama 60 miskinan, atakuwa atalisha maskini 60. Lihadithi Abi Hurairata radhiyallahu anhu, kwa hadithi yake Abi Huraira radhi za Allah ziwe juu yake, qala, amesema bainama nahnu julusun inda nabii sallallahu alaihi wasallam idh jaahu rajul, pindi sisi tulipokuwa tumekaa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ghafla alijiwa na mtu. Faqala ya Rasul Allah, mtu yule akasema, ewe Mtume wa Allah, halaktu, nimeshaangamia mimi ya Rasul Allah. Faqala malak, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, una nini? Kwa nini unasema hivi? Qala, akasema, waqa'tu ala imraati wa ana saimun, nimemwendea mke wangu hali ya kuwa nimefunga. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pale pale akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hal tajidu raqabatan ta'tiquha, je, unaweza kupata mtumwa ukamwacha huru? Hal tajidu raqabatan ta'tiquha, je, unaweza kupata mtumwa ukamwacha huru? Qala la, akasema hapana, sina uwezo huo. Qala, akasema Mtume sallam, hal tastati'u an tasuma shahrayn mutatabi'ain, je, unaweza kufunga miezi miwili mfululizo? Qala la, akasema hapana, siwezi. Qala, akasema hal tajidu it'ama 60 miskina, je, unaweza kulisha maskini 60? Qala la, akasema hapana, pia siwezi, yote hayawezi. Qala, akasema msimulizi, famakatha an-nabii sallallahu alaihi wasallam, pale akakaa Mtume sallam, akatulia Mtume sallam. Fabainama nahnu ala dhalik, sasa pindi sisi tulipokuwa katika hali ile, utiya an-nabii sallallahu alaihi wasallam bi'araqin fihi tamr, basi pale akaletewa Mtume sallallahu alaihi wasallam kasha ambalo ndani yake mna tende, chombo kikubwa ambacho kina tende. Wala araqul miktal, na araq yani ni miktal, yani ni chombo kikubwa. Qala Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, aina sail, yuko wapi yule muombaji au yule aliyeuliza? Yuko wapi yule muulizaji kuhusiana na ile hukumu yake? Faqala ana, akasema yule bwana, ni mimi ya Rasulullah. Qala Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, khudh hadha fatasaddaq bihi, chukua hizi tende ukatoe sadaka ya kuwalisha hao maskini 60. Utawapelekea kila maskini, utampa kiasi chake, itakuwa tayari umeshatoa kafara ya dhambi yako. Faqala ar-rajul, mtu yule akasema, a'ala afqara minni ya Rasulullah, je, kuna mtu fakiri zaidi kuliko mimi ya Rasulullah? Ina maana mimi fakiri ndo nitoe nikawape masikini wakati mimi ni mhitaji zaidi ya Rasulullah. Basi akasema, fa wallahi ma baina labataiha, yani yuridu alharratain, yani akaapa, naapa kwa jina la Allah, hakuna katika mipaka yake, anakusudia yani mipaka ya Madina, ahlu baitin afqaru min ahli baiti, watu wenye nyumba ambayo ni mafakiri zaidi kuliko watu wa nyumbani kwangu ya Rasul. Angalia, kafanya kosa, yeye anatakiwa atoe kafara, lakini hicho alichopewa akatoe kafara pia nacho anakitaka. Fadhahika an-nabii sallallahu alaihi wasallam hatta badat anyabuhu, pale akacheka Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka zikabainika au yakabainika meno yake haya ya nabu, yani ya kuraruria, sawa, haya manne mpaka yakadhihirika.
Kutokana na kucheka, kutokana na matendo ya huyu bwana. Thumma qala, kisha akasema, at'imhu ahlak, basi nenda kawalishe watu wako, ndio itakuwa kafara yako. At'imhu ahlak, nenda kawalishe watu wako. Hadithi hiyo rawahu al-Bukhari wa Muslim. Kwa hiyo hadithi hii inatuonesha namna ambavyo kafara inavyotakiwa itolewe baada ya mtu kufanya jambo hili, na mtu anatakiwa atahadhari sana kutokana na kuingia katika dhambi hii kubwa. Ikiwa kuna sababu basi vizuri akaziepuka ili asije akatumbukia katika dhambi hii. Wa fi maana aljimai, na inachukua maana ya tendo la ndoa hili, inzalu almanii ikhtiyaran, ni ile mtu kujitoa manii kwa khiari. Yote inachukua maana ya hiyo jimaa. Inzalu almanii ikhtiyaran, kwa kujitoa manii kwa khiari. Fa idha anzala as-saimu mukhtaran, kwa hiyo atakapojitoa mfungaji yale manii mukhtaran, kwa khiari, bitakbilin, ikiwa ni kwa kubusu, au lamsin, au kwa kugusa, au istimnain, au kwa kujichua, au ghairi dhalik, au kwa njia nyinginezo, fasada saumu, basi mtu huyo itaharibika funga yake. Fasada saumuhu, mtu huyo itaharibika funga yake. Lianna dhalika min ashahwati allati tunaqidu as-sawm, kwa sababu hiyo ni katika matamanio ambayo yanakwenda kinyume na funga. Hiyo ni katika matamanio ambayo yanakwenda kinyume na funga. Tayari. Wa alayhi alqada'u duna alkaffara, na huyo atatakiwa aje alipe tu, hatotakiwa atoe kafara. Atatakiwa aje alipe bila ya kutoa kafara, lianna alkafarata la talzamu illa biljimai faqat, kwa sababu kafara hailazimiki isipokuwa kwa tendo la ndoa tu, kwa sababu kafara hailazimiki isipokuwa kwa tendo la ndoa tu. Liurudi nafsi khasan bihi, kwa sababu nas, yani andiko na hadithi imekuja maalum kuonesha kwamba ni tendo la ndoa, sio mambo mengine. Lakini pamoja na hivyo, mtu atatakiwa alete toba na istighfar kutokana na dhambi hii aliyoifanya. Akasema, ama idha nama as-saimu fahtalam, ama akilala mfungaji akaota, au anzala min ghairi shahwatin, au akatokwa na manii bila ya matamanio, kaman bihi maradhun, kama yule ambaye ana ugonjwa mathalan, fala yabtulu siyamuhu, basi mtu huyo haitobatilika funga yake. Amelala akaota mambo yale, basi huyo funga yake haitobatilika, sababu kalamu imeinuliwa na imeondoshwa kwa watu wakiwemo annaim hatta yastayqidh, aliyelala mpaka amke. Liannahu la ikhtiyara lahu fi dhalik, kwa sababu hana khiari yeye katika hali hiyo. Athalith, jambo la tatu, attaqayyu'u amdan, kujitapisha kwa makusudi. Attaqayyu'u amdan, kujitapisha kwa makusudi. Wa huwa ikhraju ma fi lmaidati min ta'amin au sharabin, nayo ni kutoa yaliyomo katika tumbo, ikiwa ni chakula au kinywaji. An tariqi lfami amdan, kupitia njia ya mdomo kwa maksudi, ima kwa kutia madole au kwa njia yoyote ile akajitapisha. Ama idha ghalabahu alqai'u, ama akizidiwa na tapishi, wa kharaja minhu bighairi ikhtiyarihi, na matapishi yake yale yakamtoka bila ya khiari yake, fala yuathiru fi siyamihi, basi hiyo haitoathiri katika funga yake. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, kwa kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, man dhara'ahu alqai'u falaysa alayhi qada, atakayeshindwa na tapishi au atakayeshindwa na matapishi akatapika, basi huyu hana malipo, hatotakiwa alipe. Waman istaqaa amdan falyaqdi, na atakayejitapisha kwa maksudi basi huyu anatakiwa alipe. Waman istaqaa amdan falyaqdi, na atakayejitapisha kwa maksudi basi na alipe. Hadithi hii rawahu Abu Daud wa Tirmidhi wa Ibn Majah. Arabi, jambo la nne, alhijamatu ni kupiga chuku. Wa huwa nayo au wahiya nayo, maana yake ikhraju dami min aljildi duna aluruq, nayo ni kutoa damu katika ngozi, si kwenye mishipa. Ile mtu anachanjwa hivi alafu anawekewa vile vikombe vya kuvuta ile damu, sawa. Atakapopiga chuku mfungaji, faqad afsada sawmahu, basi mtu huyo inakuwa ameiharibu funga yake. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, kwa kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, aftara alhajim walmahjum, ameshafungua mpiga chuku na anayepigwa chuku, kwa maana mpigaji chuku na anayepigwa chuku. Anasema wakadha yafsudu saumu alhajimi aidan, vile vile inafisidika funga ya mpigaji chuku, illa idha hajjamahu bialatin munfasila, isipokuwa atakapompiga chuku kwa vyombo ambavyo viko mbali na yeye. Walam yahtaj ila massi dam, na ikawa hakuhitaji kuivuta au kufyonza ile damu, sawa. Fa innahu wallahu a'lam la yuftir, basi yeye katika hali hii ambapo anatumia hivi vyombo mbali ambavyo havihitaji yeye kufyonza kwa mdomo wake, basi huyu hatofungua, huyu hatofungua, kwa sababu zamani ndio ilikuwa wanaweka zile pembe za wanyama zile, wanachanjwa hivi alafu wanaweka pembe za mnyama, alafu mtu ndo anavuta ile, anavuta. Kwa hiyo akivuta damu inaweza ikaingia kooni kwa nguvu, kwa sababu inakuja. Ndio maana ikawa amefungua mpigaji chuku na anayepigwa chuku. Na masala hii ni masala ambayo wanazuoni wamehtilafiana, je, chuku inafunguza au haifunguzi? Lakini kama tulivyoona kwamba kwa huu upigaji chuku wa zama hizi si upigaji chuku ambao unaofunguza, hususan kwa mpigaji chuku, na hata kwa huyo anayepigwa chuku, wanazuoni wamekwenda kwamba atakuwa hajafungua, sawa eh? Na wengine kama hivyo wamekwenda kwamba atakuwa amefungua. Lakini kwa nini apige chuku mchana wa Ramadhani wakati ni jambo lenye ikhtilafu? Subiri mpaka usiku utapiga chuku, au siku za kula mchana utapiga chuku. Usijiingize katika ikhtilafu kwa makusudi, sawa eh? Nasema fi maana alhijama, na katika maana ya kupiga chuku, ikhraju dami bilfasli, ni kutoa damu kwa ile kwa kuivuta au kwa mishipa ile, sawa eh? Nimesema fasli maana yake shaqqu al-irq, ni kuupasua mshipa au kuutoga. Wa ikhrajuhu min ajli tabarru'i bihi, na kuitoa damu hiyo kwa ajili ya kuichangia. Amma khuruju dami biljurhi, ama kutoka damu kwa jeraha, au qal'i dharsi, au kung'oa jino, au ruaf, au kutokwa na damu za pua, fala yadhuru, basi hii haitodhuru. Liannahu laysa bihijama, kwa sababu hii si chuku, wala fi maanaha, wala haipo katika kupiga chuku. Kwa hiyo mtu akipatwa na jeraha aendelee na funga yake kama ataweza, au aking'oa jino au akitokwa na damu za pua, hiyo haitobatilisha funga yake. Alkhamis, jambo la tano, khuruju dami alhaidhi wan nifasi, hii kwa wanawake, kutoka kwa damu ya hedhi na nifasi. Kwa hivyo mata raat almar'atu dama alhaidhi au nifasi aftarat, Kwa hiyo pale atakapoona mwanamke damu ya hedhi au nifasi, basi atakuwa amefungua huyu. Wajaba alaiha alqadha, na itawajibika kwake yeye kulipa. Biqaulihi sallallahu alaihi wasallam fi almar'ati, kwa kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na yule mwanamke aliyemuuliza kuhusiana na upungufu wa wanawake katika dini, akasema alaisa idha hadat lam tusalli wa lam tasum, je, haikuwa mwanamke anapopatwa na hedhi haswali wala hafungi? Si ndio hivyo? Basi huo ndio upungufu katika dini yake. Kwa hiyo hapo ni kwamba imebainika wazi kwamba mwanamke anapokuwa katika siku zake swali wala hafungi, ama funga atakuja kuilipa, lakini swala hatokuja kuilipa. Hadithi hiyo rawahu al-Bukhari. Asadis, jambo la sita, niyatul fitri, kutia nia ya kufungua pia ni jambo la kwenye kufunguza. Kwa anasema faman nawa alfitra qabla waqti aliftar, atakayenuia kufungua kabla ya wakati wa kufungua, wa huwa saim, hali ya kuwa amefunga, batala saumu, basi itabatilika funga yake. Sawa eh? Yaani mtu ameshanuia saa, mimi sifikishi bwana leo, sawa, nakwenda nyumbani kwenda kula, nafika nyumbani hakuna chochote, basi bora ni kamilishe. Hapana, naambiwa hapo wewe ushafungua kwa sababu ushatia nia na ushaika azma. Sasa umekosa tu hicho chakula ndio ukakaa na njaa. Anasema wa illam yatanawal muftiran, hata kama hakula chochote chenye kufunguza, madamu ameshanuia, basi huyo inakuwa ameshafungua. Fa inna niyata ahadu ruknai siyam, kwani hakika nia ni moja ya nguzo mbili za funga. Fa idha naqadaha qasidan alfitri, kwa hiyo atakapoitengua nia hii kwa kukusudia kufungua, wa mutaammidan lahu, na akiwa amekusudia jambo hilo, intaqadha siyamuhu, basi funga yake itatenguka na kubatilika. Sawa eh? Naam, kwa sababu nia ile inatakiwa iendelee mwanzo mpaka mwisho. Asabi, jambo la saba lenye kufunguza ni arridda, kuritadi, waliyadhu billah, kuiacha dini. Limunafatiha lilibada, kwa sababu ya kwenda kinyume jambo hili na ibada. Waliqaulihi taala, na kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, la in ashrakta la yahbatanna amaluka, ikiwa utashirikisha amali zako zitaporomoka na kuharibika. Ikiwa utashirikisha amali zako zitaporomoka na kubatilika. Wala takunanna min alkhasirin, na utakuwa ni miongoni mwa wenye kula hasara. Kwa hiyo haya kimukhtasari ndiyo mambo yenye kufunguza kwa mtu aliyefunga. Tuangalie upesi upesi mambo yenye yanayosuniwa na mambo ambayo ni makruhu eh? Ni mambo gani ambayo yanayosuniwa na yepi ambayo ni makruhu? Nasema mambo yenye kusuniwa, la kwanza ni as-suhur, kula daku eh? Kwa kauli yake Mtume sallam aliposema tasaharu fa inna fi sahuri baraka, kuleni daku kwa sababu katika daku mna baraka. Sawa eh? Akasema hapo kwamba yatahaqqaqu as-suhuru bikathiri at-ta'ami wa qalili, inathibitika hii daku kwa chakula kichache na kingi. Sawa eh? Chakula kidogo au kingi, kila sana au kila kidogo eh? Maana kuna baadhi ya watu wanasema mimi siwezi kula daku, sikukula. Wewe hata kokwa mbili tatu unaweza ukala ikahesabika ni daku, au glasi moja ya maji tayari hiyo imeshakuwa ni daku. Walau bijur'ati ma'i au bijar'ati ma'i, hata kwa funda la maji, hata ikiwa ni kwa funda la maji. Wa waqtu suhuri min muntasafi al-layli ila tulu'i al-fajri, na wakati wa daku unaanzia tokea nusu ya usiku mpaka kuchomoza kwa alfajiri.
Lakini pia tunaona taakhiru suhur, kuichelewesha hiyo daku, sawa eh? Kwa hadithi ya Zaid bin Thabit radhiallahu anhu aliposema, tasaharna ma rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tulikula daku na Mtume sallallahu alaihi wasallam, thumma qumna ila salah, kisha tukasimama kwenda kuswali, yani sala ya alfajiri. Qultu, nikasema, kam kana qadru ma bainahuma, kulikuwa na kiwango gani baina ya daku na ile swala? Qala 50 aya, akasema kiwango cha mtu kusoma aya 50, yani takriban dakika 10 15, sawa eh? Ndio baina ya daku, kumaliza daku na adhana ya alfajiri. Kwa hiyo kama alfajiri inaingia 11 na robo, manake mpaka 11 kamili ndio anamaliza kula daku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo daku ni sunna kuichelewesha. Lakini pia al-iftar, ta'jilu al-fitr katika sunna ni kuharakisha kufungua kinywa. Lakini pia nyingine al-iftaru ala rutabat, tunazipitia pitia tu hizi, kufungulia tende aina ya rutab ambazo kwa huku kwetu sijaziona, kwa maana kuwepo, lakini watu huwa wanakuja nazo kutoka Arabuni, yani ni zile tende ambazo nusu mbichi nusu mbivu, rutab zile. Kama hukupata hizo ni tende za kawaida unafungulia. Kama hukupata tende za kawaida unafungulia maji. Kama hukupata pia chochote unatia nia ya kufungua, sawa eh? Lakini pia katika sunna ni addu'a inda alfitri wa athnaa as-siyami, ni kuomba dua wakati wa kufungua na wakati wa funga, kwa sababu mfungaji ni katika watu ambao dua zao hazirudi. Kwa hiyo wakati tunapokuwa tumefunga tuombe dua zetu, lakini hususan ule kabla pale muda ambao ni kabla ya kufungua kinywa pale, basi ni muda muafaka wa kuomba dua. Lakini pia aliktharu min as-sadaqa, kukithirisha sadaqa, wa tilawati al-Quran, na kusoma Quran, wa taftiri as-saimin, na kuwafungulisha waliofunga, wa sairi a'mali albirri, na matendo yote ya wema na kheri, basi yote tu tuyafanye. Lakini pia alijtihadu fi salati laili, kujitahidi katika sala za usiku ikiwemo tarawehe, tahajjudi, witri na nyinginezo. Lakini pia al-i'timar, kufanya umra, kwa sababu umra katika Ramadhani inalingana na hija. Lakini pia mtu kujipamba na tabia njema, na ikiwa atachokozwa na watu basi aseme inni saim, mimi nimefunga. Kimukhtasari, hayo ni mambo ya sunna kwa mfungaji, lakini kuna mambo ambayo ni makruh kama vile almubalaghatu fil madmadati wal istinshaq, kufikisha mbali maji wakati unapokuwa umefunga, wakati unapotia udhu pale, unapopandisha maji puani, unaposukutua, basi jambo hilo ni makruhu. Lakini alqiblatu liman taharraka shahwatuhu, kwamba ile kufanya mambo ya utangulizi, kubusu, mambo ya mchezo mchezo baina ya mume na mke yale, sawa eh? Kwa mtu ambaye hisia zake zinaamka kwa mambo yale, sawa eh? Hayo ni mambo makruhu. Lakini pia katika makruhu nyingine, bal'un nakhama, kumeza makohozi ni makruhu, sawa eh? Lakini pia dhauqu taami li ghairi alhaja, kuonja chakula bila ya kuwa na haja yoyote. Tayib, hayo ni mambo makruhu, na inshallah kwa kuwa tunaingia katika kumi la mwisho, basi ni vyema tukajitahidi sana katika kuitafuta Lailatul Qadri, na Lailatul Qadri inatarajiwa katika zile siku za witri zaidi. Lakini pia ni sunna katika kumi la mwisho kukaa itikafu. Basi Tukiwa na wasaa huo, basi tukae itikafu katika kumi la mwisho insha Allahu taala, na tuongeze bidii zaidi katika kumi hilo. Basi tufikieni hapa. Allahu a'lam, wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah. Inshallah tutakuja kuyaangalia mambo mengine yanayohusu haya mambo yetu ya siyam katika darsa ijayo. Hadha wallahu a'lam wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wasallam. Naam. Ndio.
Sasa hivi teknolojia
Ndio.
na kopo na mtu ana set tu mitambo yake, kwa hiyo tena hijama zinafanya wenyewe, damu zinaingia katika vikopo. Hii ikoje? Mfanyaji, yani yule dokta anayefanya na mfanywaji. Hadithi imekuja kwamba ameshafungua mpigaji na
Ameshafungua pigaji shughuli na naam.
hiyo.
Naam.
La pili hili la itikafu. Na itikafu kwamba mtu kukaa moja kwa moja stationary, kwamba haondoki. Sasa hii kwamba mimi naenda katika istifari zangu, pengine siko likizo, lakini nakwenda jioni kwangu, lakini nikirudi na anapokuwa nje taban watu cha kununua.
Nafikia msikitini
Sasa hebu tupe kidogo muhtasari.
inshallah. Anauliza Muhammad hapa kuhusiana na itikafu. Kwanza mtu pengine anakwenda katika shughuli zake, lakini anapopata faragha ile basi hutumia ule muda kukaa msikitini itikafu. Sawa, vipi ile? Tunasema kwamba inna Allaha la yudhi'u ajra man ahsana amala, hakika Allah hapotezi malipo ya yule mwenye kufanya uzuri matendo yake. Na bila shaka hilo ni katika matendo mazuri, mtu anapopata muda akautumia zaidi msikitini. Na wanazuoni wamehitilafiana kuhusiana na muda mdogo zaidi wa itikafu na muda mwingi, kama ambavyo nafikiri imeelezwa katika kitabu chetu kuhusiana na itikafu. Je, kuna muda mdogo zaidi wa itikafu? Lakini wakaenda kwamba mtu hata akipata muda mdogo akikaa katika muda ule, basi atahesabika kwamba amekaa itikafu katika ule muda aliyoupata. Lakini bila shaka ile kwamba kukaa moja kwa moja kuanzia mwanzo wa kumi, yani mwanzo wa kumi mpaka mwisho wake ndiyo yenyewe hasa. Lakini kama haikuwezekana ikawa anapata sehemu katika lile kumi, basi ni jambo zuri, kama wanavyosema kwamba ma la yudraku kulluhu la yutraku jullu, kwamba kisichodirikiwa chote hakiachwi chote. Pale unapopapata basi padiriki. Wallahu a'lam. Na kuhusu suali lile mwanzo lilikuwa la hijama, kwamba siku hizi ndo kuna upigaji hijama, inawekwa vikopo vile, alafu na huko anaendesha kwa mitambo yake tu, ile damu zinatoka. Hiyo ndo tulioisema kwamba hijama ya siku hizi ambayo mpigaji hahitaji kuvuta ile damu yeye mwenyewe. Kwa hiyo ima vile vikopo vyenyewe au mitambo inavuta zile damu. Kwa hiyo hii kwa hali yoyote, kwa mpigaji yule anaipiga ile hijama, yeye moja kwa moja atakuwa hajafungua. Kwa hiyo ikhtilafu itakuwa kwa huyo ambaye amepiga ile hijama, amefanyiwa. Na hii zaidi inarudi kwamba katika kupoteza damu mwilini, kwamba wale ambao waliokwenda kwamba inafunguza, sababu inakuwa amepoteza damu mwilini, na akiendelea anafunga, bila shaka itakuja kumdhuru huyu. Kwa hiyo ndio akasema kwamba atakuwa amefungua, ingawa wapo wanazuoni waliosema kwamba hajafungua, lakini tunarudi pale pale kwamba kama hakuna ulazima Basi ni vyema ukafanya ule muda ambao hujafunga, ikiwa ni usiku au siku ya kula mchana na kadhalika. Wallahu a'lam. Naam. Haya, mtu ambaye anakula daku akishasikia adhana ya alfajiri, je, ateme au aendelee? Naam, ikiwa adhana hiyo ni ndani ya wakati, basi anatakiwa ajizuilie hapo hapo kula na kunywa. La, ikiwa kabla ya wakati, basi ataendelea. Kwa hiyo kinachozingatiwa nini? Ni wakati wa kuingia kwa alfajiri. Tumefahamiana vizuri eh? Kwa hiyo inapasa kwamba tuwe tunajua hizi nyakati, tusitegemee tu waadhini. Waadhini ni binadamu, wakati mwingine anaweza mtu akajisahau, sawa eh? Kwa hiyo kinachozingatiwa ni nini? Wakati. Allahu ndio. Naam. Tayeb. Anauliza shekhe pale kwamba swala zuri ya kuhusiana na hii tarawehi na witri, kwamba ili upate zile fadhila kama ilivyokuja kwenye hadithi kwamba umalize na imamu wako tarawehi, witri yote, sawa eh? Umalize na imamu wako ndio utahesabika kwamba umesimama usiku kucha. Sasa inakuwaje ikiwa mtu anataka kuja kuswali tena usiku na tushaambiwa witri ndiyo swala ya mwisho, ndio eh? Hapa wanazuoni wanatuambia kwamba akitaka huyu mtu basi anaweza kuchanganya fadhila zote kwa pamoja, ya kumaliza na imamu wake na witri akaja akaiswali mwisho. Kivipi? Wanasema kwamba anaweza ile rakaa ya tatu ile ya witri ya mwisho, imamu akishatoa salamu, basi yeye asitoe salamu, ainuke asali rakaa moja, sawa eh? Asali rakaa moja, inakuwa ameshamaliza na imamu wake, lakini pia inakuwa hajahitimisha kwa witri. Alafu usiku huko tena ndo atakuja kumalizia na ile witri. Na pengine ameswali hii witri na hakuwa na matarajio ya kuja kuswali, basi hatakuja kuirejea tena ile witri, bali ataswali tu zile shafi rakaa mbili mbili, rakaa mbili mbili, na witri yake itakuwa ameshaitanguliza tayari hapo eh? Kwa hiyo yote hayo yanawezekana. Allahu a'lam. Basi tuangalie ni kidogo na kitabu chetu hichi tumefikia wapi? Kurasa ngapi tumefikia? Naam, 38. Alqaidatu thalitha, ndio nasema Mtume rahimahullah taala, alqaidatu thalitha, msingi wa tatu, anna nabii sallallahu alaihi wasallam dhahara ala unasin mutafarriqina fi ibadatihim, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amedhihiri kwa watu ambao wametofautiana katika ibada zao. Kama tunavyojua kwamba amedhihiri pale Maka watu wana ibada zao mbalimbali. Minhum man yaabudu malaika, kuna miongoni mwao walikuwa wakiabudu malaika. Wa minhum man yaabudu al-anbiyaa was-salihin, na miongoni mwao kuna wale ambao walikuwa wakiabudu mitume na waja wema. Wa minhum man yaabudu al-ashjara wal-ahjar, na miongoni mwao kuna wale ambao walikuwa wakiabudu miti na mawe.
Wa minhum man ya'budu ash-shamsa wal qamar, na miongoni mwao kuna wale ambao walikuwa wakiabudu jua na mwezi. Faqatalahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa lam yufarriq bainahum, na alipambana nao Mtume sallallahu alaihi wasallam wala hakutenganisha baina yao kwamba hawa kidogo angalau wanaabudu malaika itakuwa afadhali kuliko hawa wanaoabudu masanamu. Hapana, wote walikuwa ni washirikina. Wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema waqatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu lillah, na piganeni nao mpaka kusiwe na fitna na iwe dini yote ni yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa dalilu shamsi wal qamar, na dalili ya kwamba jua na mwezi siyo Mungu, qauluhu ta'ala, ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wa min ayatihi al-lailu wan-naharu wash-shamsu wal-qamar, na miongoni mwa dalili zake Allah subhanahu wa ta'ala ni usiku na mchana na jua na mwezi. La tasjudu lishamsi wala lilqamari, msisujudie jua wala mwezi. Lakini kwa bahati mbaya wapo ambao katika zama hizi bado wanaabudu jua na mwezi. Haya, wanaangalia mahojiano moja na wanaulizwa lile kabila la Hadzabe, nyie Mungu wenu ni yupi? Basi wanasema jua, jua, mwezi. Sema kwa kweli ni mtihani sana. Ndani ya Tanzania hii wapo wanaoabudu jua na mwezi, waliyadhu billah. Allah wahidi wao pamoja na sisi. Wa dalilu almalaika, na dalili ya malaika, qauluhu ta'ala, ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wala ya'murakum an tattakhidhu almalaikata wan nabiyina arbaba, wala hakuamrisheni mtume huyo kwamba muwafanye malaika na mitume kuwa ni miungu. Ayamurukum bilkufri ba'da idh antum muslimun, hakuamrisheni kufru kwa baada ya kwamba nyinyi mmeshakuwa ni Waislamu. Kuabudu mitume, kuabudu malaika ni kufru kabisa. Wa dalilu al-anbiya qawluhu ta'ala, na dalili ya mitume ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wa idh qala Allahu ya Isa ibn Maryam, nakumbuka aliposema Allah, ewe Isa ibn Maryam, a anta qulta linnas, je, wewe ndiye uliyewaambia watu ittakhidhuni wa ummi ilahaini min duni llah? Siku ya Kiyama hapo anaulizwa Nabii Isa, je, wewe ndiye uliyewaambia watu nifanyeni mimi na mama yangu kuwa ni miungu miwili kinyume na Allah? Qala subhanaka, atasema Nabii Isa, umetakasika ewe Mola wangu. Ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq, haiwi kwangu mimi kusema yale mambo ambayo si haki kwangu. In kuntu qultuhu faqad alimta, ikiwa nimesema hayo kwamba wanifanye mimi na mama yangu kwamba ni miungu, basi ya Rabbi umeshajua, unajua ya Rabbi, kama nimesema unajua. Ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsi, unajua yaliyomo katika nafsi yangu wala sijui yaliyomo katika nafsi yako ya Rabbi. Innaka anta allamul ghuyub, hakika yako wewe ni mwingi wa kujua ghaib. Sawa eh? Kwa hiyo hayo ni mahojiano na mazungumzo ya heshima ya juu kwa nabii kwa Mola wake, kuonesha adabu yake na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa insha Allah tutakuja kuendelea katika darasa ijayo. Hadha wallahu a'lam. Sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Jazakumullah.